Sasa unasikia CBC imekuja ikabadilisha maneno, ikakuwa lazima kila kitu ikuwe nini? Rhythmically. For example, A for unbelievable, B for believable, C for No, C for serious.
Apple. Boy. Cat.
You are not serious. Eh? C for suruali. Mwalimu wako amevalia suruali ndefu, watoto wa chekechea wanavalia suruali fupi, wamevalia kaptura.
Guy, huyu hebu achia hapo. Yaani mimi nimekuja kwako nimekuambia tu vizuri unifundishe Kizungu, kuna mahali important inahitajika. Alafu unakuja hapo unaanza kunifundisha babebi bobu. Eh? Wewe unajua mahali naenda wewe?
Unaenda wapi?
Naenda Odoo Experience. Is a global event mahali the whole Odoo community wanapatana kulearn, kunetwork na kuexplore features mpya za Odoo. Nini inakusumbua? Alafu unaanza hapa kunifundisha babebi babu. Wewe unajua mahali naenda kuna wazungu.
Kulingana na vile ulinilipa, hatukuwa tumefika kwa consonant.
Nini?
Hapo kwa G for gaslighting, eh? Tuingie hapo kwa N for narcissism.
Can't believe I wasted my whole time here. Ah, we kwenda.
B for buy.
Sasa hii ni nini umenishonea? Si nilikwambia nataka dangari.
Haki mama, na iko smart. Hebu nikufungie.
Sasa hii si dangari, nilikwambia nataka kitu kama hii. Hii na hii zinafanana wapi?
Haki mam, si ndio hii nimekufungia.
Ah, huu unajua Odoo Experience inakuja Africa for the first time.
Hebu nikufungie.
Kwani hujaisikia kitu inaitwa first impression? Sasa hii nini? Sasa hii naenda nayo wapi wewe? Ala boss, bado?
Hii bado madamu. Hii mpaka mwisho Oktoba mbele mbele huko.
Ati nini Oktoba? Si nilikwambia naenda Odoo Experience na ni 3rd na 4th September na natumia hii gari.
Oktoba.
Nini ni mbaya na wewe?
Madamu, hii bado huwezi tumia. Hii bado.
Okay, sawa, fanya hivi, nifunganishie kila kitu nirudishie vioo. Juu clearly ni kama huwezi kazi yako.
Hizi vioo hata ukitaka kuchukua hii gari, pengine unipatie tena wiki 2 utapata vioo nishaweka tayari.
Dragon Motor Test. Wa.
He? Nilikuwa nimepanic. So hata ina pressure hivyo?
Hapana babes. Tunaenda kulearn how Odoo works, kunetwork na business owners, na usisahau kuna sherehe, usisahau.
Kwanza nasikia kuna after party na kutakuwa na local artists kama wote. Umechukua ticket gani?
Mi nimelipia hiyo CEO pass. Juu hiyo iko na all access plus private luncheon. Yani this experience is going to be one for the books.
Eish, boss lady. Mimi nimelipia hiyo premium pass juu nasikia iko na 2 days all access, iko na catering na after party.
I know, I can't wait.
He, hebu nitafute passport yangu mahali nimeiweka. Naweza enda huko niangukie mzungu kimchezo mchezo. Cheki mimi. How is it Odoo Experience?
So as you know, every Friday we have this family meeting. Na ndio nimewaita hapa. Sasa mniambie wiki yenyu imekuwaje?
Sasa hizo ni nini unatuuliza saa hii na hujaambia hao mabibi wako waache kupika omena spend your
Ne, omena unaguzia nini? Shida ni wewe na hizo masupu zenye unajaza supu kwa kuku kwa nini? Nyama inakaa kama swimming pool.
Mwambie.
And soup mara kombe.
Msijana usiwahi guza omena.
Mwambie. Hey.
Ongelesha hao mabibi zako wewe.
Excuse me guys, you guys are really shouting. This tilapia babes wako na mashine sana. Unafikiria kila mtu ana understand your language yao? I don't like it.
Umetuita tilapia babes.
Munua ta ngoma gũkũ.
Ametutusi.
Tilapia babes. Mimi nimesikia tu Mugithi. Tilapia babes. Tunatusiwa tilapia babes kwa nyumba yako.
Na unaona.
Na unaona tu.
No, excuse me.
Ne, magidwanyruok ma ok wadwa ni yawa.
Excuse me. Excuse me. Excuse anyone else?
Mimi. Haya, Jasiaya, nirudishie Wednesday na Thursday. Juu Saturday, ngoja naenda kanisa.
Unajua vizuri sana Thursday and Wednesday is meant for me kwa sababu mimi Friday naenda leo, lazima nijiprepare. Hiyo Thursday ni yangu.
Wacheni niwaambie mpigane muone, lakini mkijaribu mguze Sunday na Monday ni mimi na nyinyi.
Vile mmejipatia hizo masiku zote, yangu ni gani babe? Oh, I forgot my days are every day.
Igua goma.
Maigie, dwanyruok.
Igua goma.
Okay, babe, to get me a new house because these guys are so unpolished.
Yeah.
Alafu this place is just contagious. I just need another place.
You slay queen. You are crying many much.
Hey, it's okay. It's okay, it's okay. Tutawapanga. Timetable tutapanga vizuri, hiyo msikuwe na wasiwasi. And please,
Bado.
Nyanyando, Ginya Ugenya.
Yeah.
We agreed there is no talking Dholuo in this house.
Koro dong mano e language.
You see, babe, you see?
There is no talking Dholuo.
Disc.
We have people from Murima here.
Na tuko na watu wa Western.
Kwani sisi ndio tulimleta?
Maybe you need to get me a new house. This place.
Okay.
Ew.
So actually there is a reason why I called you guys here.
Kwenu mko na nyumba.
It's because I have news.
Tell them.
Baby.
Yes, but
Maye, maye, maye. Ero, mwenye uwanja kaingia. Japap pia dongo ameshafika.
Mercedes.
Bentley, don't scratch.
Siaka siaka.
This is my fifth wife.
Maye.
What?
She is called Baby the Fifth.
Mulijua.
Ero.
Yes, my love.
Oh my.
Ero.
Hey!
Yes.
Matako naye amenishinda
Eh?
Hey!
naye. Ah, baby the phone.
Hmm?
Babe, buy me a new house.
I want to go for a vacation.
No. Ati no, I can't relate because my day is every day.
Every day is a sunny day. Every day is a sunny day.
Wacha niende nianike omena yangu huko nje.
Wacha mimi niende nione vile nalipia na nivi.
Songa huko ni nini?
Kaa vizuri.
Weekend mlikuwa wapi?
Ni Nanyuki, Nanyuki.
Si ndio hii mala nilikuwa nakwambia?
You really love your skin. Inakaa poa.
Oh, thanks.
Babe, kwani makeup artist alikuwa ameshafika?
Yes, babe. Hata nimemaliziwa.
Si gloss nitakufanya baadaye.
Aya, haina shida. Kuja.
Hi, sasa.
Hi.
He, sijakwambia.
Mhm.
Unajua ule jamaa mwenye nilikwambia nilipata naye juzi? Anataka kunipeleka sijui wapi.
Excuse me.
Wacha.
Imagine.
Na sisi tunaenda vacation.
Walai.
On Friday.
Unaona nani?
Sina baby.
Ule wako ule Mnigeria fulani.
Na wewe, babes?
Nilikuwa
Kwani wewe upelekwi vacation kama sisi?
Sorry, vacation? Me, I'm used to.
Yeah, okay.
Yeah.
You're used to.
Wow.
Oh.
I we boo, tell us more. Ai, sasa unatuambia ati ya to.
Kwani
Ai, give us tea.
Oh, guys, sorry. You know, I know, but your girl is anyway. Mi chali yangu, guys, he's the best. Unajua anakaa Nigeria, but ni Mjaluo, he's moneyed. Unajua ni limit na yeye wapi?
Wapi?
Silver Rock, Lavington.
Lavington.
Guest rent yake?
Lavington.
Lavington.
Guest rent yake 250K.
How much? 250K Per
Per month.
I know.
month.
Can you imagine?
Okay.
Yani, huyu Mjaluo unipeleka dates, unipeleka vacations, ananilipia trips. Oh my God, I just feel like I'm the luckiest.
Anakupelekanga dates?
Eh.
Na wewe, oh.
Okay.
Tell us more.
Hebu nikuulize, hiyo nyumba yake ni third floor?
Oh my God, oh my God, you guys are so sharp.
Ni the best.
House number A42.
I mean, girlies. Na fridge alinunua mpya.
Okay.
Na zile viti zake za grey zinaoshwanga kweli?
Na tuliacha hiyo washing machine ikiwa na shida.
Hata Kioo ya bafu inafanya ama ili bado imevunjika?
Ilitengenezwa. Hey, ni nini?
Upeane tu chai.
Awe basi.
I think nita.
Unaenda wapi? Madam.
Songa huku. Ghasia. Songa. Wacha kae hapa.
Takataka.
Keti hapa. Weekend mlikuwa wapi?
Ni Nanyuki, Nanyuki.
Si ndio hii mala nilikuwa nakwambia?
Oh, mimi si malaya.
Ongea.
Akimsini hat. Aki please, I
Kuhat?
Heart. Aje?
Babe, sisi kuhat.
Zi, kufinya mtu na plus kwa vidole ni kuhurt.
Kuchoma mtu na acid ni kuhat.
Kukatakata mtu mwili na kumrusha kwa maji ni kuhurt.
Kurusha mtu kwa balcony ni kuhat.
Kumnyonga na kamba ni kuhurt.
Kufanya hivi ni kuhat.
No, we don't hurt people here.
Eh?
Hmm? Kuhurt ni mtu kujua ameolewa lakini bado anataka kuvunja ndoa. Kuhurt
Ni kutembea na bwana ya wenyewe.
Kuna bibi.
Hmm?
Babes, kuhat ni kwenda kukaa na bwana wenyewe kwa nyumba ya 250 akose kutulipia school fees.
Kuhurt ni kupeleka wewe nyamaza.
Ndio. Sisi. Shut up.
Kuhurt ni kupelekwa Nanyuki na unajua vizuri sana ni bwana ya mtu anafaa kukua kwake.
Ati vacation. Sisi kuhat, sisi tusha aje?
Do we look like hurters?
No.
Sasa mimi sikuwa.
Yeah, ati nini?
Ne, cut the crap.
Jaribu ongea tukiongea. Rubbish. Babes, nichukulie hiyo acid.
Very fast, very fast.
Shut up.
Babe, nifungulie.
Anafanya aburukanga. Buruka. Endelea imba.
Hakuna. Huwezi nifanyia upuzi kama hiyo.
Ni nini? Ni nini? Ungekuwa unashughulika na mtoto.
Usiwahi. Sikia.
Wacha nikwambie Marcus, ungekuwa unashughulika na mambo ya mtoto, au ungekosa vitu kama hizi.
Sikia hapa Lydia. Sikia hapa Lydia. Usiwahi nifanyie ujinga kama hiyo. Unanitoa kazi juu hii ni nini umeniletea shule?
Okay, ulikuwa unataka nani akuje?
Hiyo nini umeniletea shule?
Ulikuwa unataka nani akuje kama sio wewe?
Yaani mimi unanileta nikuje talent day. Talent day, Lydia.
Okay, Mark, nani alikuwa akuje Marcus kama sio wewe?
Si wewe na hakuna kitu unafanya?
Oh, hakuna kitu mimi hufanya.
Eh?
Hakuna kitu mimi hufanya isipokuwa kulea mtoto wako, si ndio?
Kwa nyumba unafanya nini? Kwa nyumba unafanya nini? Kwa nyumba unafanya nini?
Kulea mtoto wako Marcus. Wewe ulikuwa unafanya nini isipokuwa kuzunguka na wamama?
Yaani mimi,
Ni nini nyingine ya maana unafanyanga?
yaani unanileta nikuje nikae kwa hall nione watoto wakifinya piano do re mi Lydia. Are you serious?
Juu mtoto wako si yao.
Eh?
Mtoto wako yuko hapo.
As if that's not enough.
Mwalimu anakuja hapa anaita, oh, mzazi wa Ryan ako wapi? Badala tu usimame peke yako, unasimama na sijui, oh, na nimeona baba Ryan ako hapa ndani mahali ako wapi asimame.
Okay. Ni mimi Mimi kwa nini mimi mzazi peke yangu nilijizalisha?
Haya.
Fanya kitu inafaa kufanywa.
As if that's not enough. MC ameuliza tu randomly ati wazazi wawili, two pairs of parents wa volunteer wakuja wafanye nini ya talent. Alafu wewe una volunteer. Are you serious?
Ni nini kwani una talent? Hauna talent? Marcus hauna talent? Hauna talent? Hizo vitu unapelekanga wamama sijui umewapeleka out. Hizo ndio tunafanya leo.
Hii ni suti unataka nikuje nifanye?
Nionyeshe.
Mbona huku niambia basi nivae vizuri?
Hizi ndio masuti ulikuwa umekuja nazo hapo uteke walimu, si ndio? Eh? Wamama, kichwa imejaa wamama, wamama. Unafikiria sijaisikia Ryan akiniambia ati yo auntie teacher Sylvia?
Sikia hapa.
Wacha nikuambie.
Mimi hiyo dance sifanyi.
Utafanya.
Hiyo dance sifanyi.
Nakwambia utafanya juu tuna compete na wazazi wengine. Sasa Ryan atakaa aje class akisikia ati mzazi wake alishindwa?
Hiyo dance, wacha mtoto aibike, mimi hiyo dance sifanyi.
Utafanya.
Sifanyi.
Marcus utafanya.
Sasa mimi sijui kudance nini?
Fanya. Hivi, fanya.
Nafaa kufanya nini?
Nakwambia Marcus fanya.
Mimi sijui kitu nafaa kufanya.
Fanya. Burukanga.
Eh?
Buruka. Si uimbe. Fanya.
Burukanga. Burukanga.
Hebu imba.
Sasa sunipei, mimi sina kitu ya kutingisha hapa.
Fanya hivi. Marcus.
Sasa nini?
Hebu imba. Burukanga.
Sasa zangu hazitingiki.
Burukanga.
Ah, mimi hakuna.
Marcus tukishindwa.
Wewe hata afadhali nitafutie mtoto shule ingine.
Marcus tukishindwa.
Hiyo upuzi mimi sifanyi.
Ah, siaka ndio unajua, juu hiyo ndio kitu unataka kutoka, si ndio?
Eh?
Eh? Marcus utafanya na haki ya Mungu tukishindwa. Twende.
Kuna kitu mimi nafanya.
Twende.
Hood rat.
Hey, hey.
Mimi ni Hood rat. Unaita nani?
Nini bana wewe? So, I think I would advise we have two.
Mm-hmm. Okay.
Tusiende na tatu because we can start with three and then to end up na yenye hatutumii.
Yeah.
Tukiona it will not be enough, then we add yeah, we can add the third one.
We can add the another here.
Marcus, mbona ushiki simu?
Eh?
Nakuuliza mbona nakupigia simu ushiki?
Lydia, huoni niko mkutano?
Eh? Mkutano. Siku hizi umekuwa surgeon, ukitoka kwa hii mkutano kuna mtu atakufa. Eh?
Simu ningekupigia tu ni nini?
Mbona hujalipa wafanyikazi wako?
Si nilikutumia pesa?
Ni sawa, umelipa driver?
Ha?
Eh? Nani? Transport?
Ha?
Mama fua umelipa?
Nani? Kwani siku hizi unakuanga na nani?
Nani ushughulikia mtoto wako kama uko?
Eh?
Eh? Nani upeleka mtoto wako shule?
Si ni wewe upeleka Ryan shule?
Haya, nani umpikia? Nani umfulia nguo?
Si ni wewe?
Umenilipa?
Lydia, unataka nikulipe ulee mtoto wako?
Yaani Marcus, nakupigia simu ushiki, kazi ni kuzunguka huku na wamama wamejipaka marangi wanakata uso.
Hey, excuse me, don't do that with me.
Nani ameongelesha huyu?
I'm not of your caliber. Don't try that with me.
Marcus, nani ameongelesha huyu?
Excuse.
Marcus, can you find a way of containing this hood rat?
Yaani Marcus, umeniletea wamama wanitukane na kizungu, si ndio? Hood rat, mimi hood rat.
Ah, Lydia.
Mimi ananiita hood rat.
Lydia.
Mimi ndio unaniita hood rat.
You are a hood rat.
Hey, hey.
Mimi ni hood rat. Unaita nani hood rat?
Lydia. Uko serious?
Wachana mimi, wachana mimi ni deal na yeye.
Lydia, uko serious? Lydia.
Niachilie nionyeshe hawa mama wako.
Nini bana wewe?
Hapana. Marcus, niweke chini.
Nini bana wewe?
Marcus, niweke chini.
Nini bana wewe?
Niweke chini.
Si uende ukampige basi.
Eh?
Enda umpige.
Yaani Marcus, lazima nipigane na wamama wangapi ndio uridhike?
Lydia, ni nini imekuleta hapa?
Mimi natembea huko, naambiwa baba ya mtoto wako anazurura huku akipatia watu mapesa.
Pesa? Mimi napatia na pesa.
Marcus, nimeambiwa unazunguka huko ukipeana madola.
Mimi sikuwa najua wewe unataka madola.
Okay, ni nini ingine kwa hii dunia Marcus inaweza fanya nikupigie kama sio pesa?
Okay, sawa. Acha nikuletee. Shika. Shika dola. Shika dola.
Marcus.
Eh. Najua umeshinda huku ukisema ati unalea mtoto peke yako. Ati oh sijui nini kazi ni kufurafura. Chukua self raising. Hii ingine ni ya chapati, hii self raising ni ya baking. Uende upikie mtoto. Eh, sasa nimekupea t-shirt, pia mimi niko na yangu. To match, tukae watu wamevaa vitenge kwa sababu hii ndio vibe. Sawa sawa?
Okay, sawa basi umenipatia dola ya chapati. Inakuliwa na nini?
Kitu inakulwa nayo mimi sasa hiyo wewe utajua.
Marcus, nipatie pesa.
Hakuna pesa nakupatia mimi, nenda ujipange. Kwanza wacha nikuonyeshe example ya final product. Eh. Taka uonje. Umeisikia aje?
Tamu.
Eh, nzuri. Niende nipate umepikia mtoto wangu panga zinamkata kata mdomo, utaniambia umetoa unga wapi?
And you, I'm not done with you.
Wacha, we, Lydia.